Bwana, unaambiwa Uswahilini haviishi vitimbwi vitimbwi. Leo hii tumekutana na mwanamama hapa ambapo ana historia yake ya ajabu sana. Tumepigana stori mbili tatu, atakwenda kuelezea ni nini hasa kilimsibu. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Pole na majukumu.
Asante.
Sisi hapa umetusimulia stori yako ambayo imekusibu na tunajua vizuri kabisa, lakini wapenzi watazamaji wangependa kujua ni kitu gani hasa kimekusibu katika maisha yako.
Mimi nilikuwa zamani, kuna kipindi cha nyuma nilipata mpenzi. Mpenzi nikaja nikaishiishi naye, mwisho wa picha tukaamua kufunga ndoa kabisa, tukawa mke na mume. Baada ya kuwa mke na mume, kipindi hicho akawa anamuuliza kazi yako ni nini, akaniambia mimi kazi yangu najishughulisha na kazi za udalali Kariakoo. Nikamwambia sawa. Kweli tukakaa tumeishi miaka mingi tu na tukapata watoto zetu kama wawili, wa kike na wa kiume. Umeona? Lakini pia hapo hapo mimi nilikuwa najua mume wangu anafanya kazi wapi? Kazi za udalali mjini. Siku zinavyozidi kwenda, mapenzi ndani yakawa yanaendelea vizuri, moto moto kama kawaida. Umeona? Sasa kuna kama miaka mitatu mbele nikaa nasikia tu anasema, huyu dada si ndo anaishi na yule shoga? Nikaa nashangaa, anaishi na shoga? Nikipita, si unajua tena Uswahilini, ukipita maneno hayaishi, watu wanaongea hivi, huyu kacheka, huyu kafanya hivi. Mimi sikuwa na habari kwa sababu yangu yakawa naenda naishi kama kawaida, akirudi mume wangu, mke na mume kama kawaida. Lakini siku zinavyozidi kwenda, siku hadi siku, nakuta ndani kama kuna mabadiliko. Kuna siku mimi nikachukua simu ya mume wangu nikawa napekua. Kupekua nikawa nakuta message. Message ile siku ya kwanza nimekuta nikaambiwa mpenzi vipi? Mpenzi vipi? Lakini jina liloseviwa ni la kiume. Nikasema mume wangu huyu atakuwa mchepuko, maana hata sisi wanawake unaweza ukakuwa na mpenzi wa nje afu ukamwandika jina la kike. Umeona? Nikaa sijalichukulia maanani. Sikuwa na ile pressure sana. Siku zinavyozidi kwenda, maisha yanaenda. Akirudi akilala tu, mimi na kazi ya kupekua ile simu. Mbona nje wanaongea hivi, anaishi na shoga, sijui hivi na hivi na hivi, mambo kibao. Sasa nikajiuliza, sasa kama shoga, mimi mbona mume wangu naishi naye vizuri na moto ndani ananipelekea kama kawaida, hii shoga imekuwaje hapa? Umeona? Sasa kuna siku rafiki yangu mmoja akaniambia, hivi ndugu yangu mimi naomba tu nikwambie kitu, lakini una kifua. Nikamwambia mimi na kifua, kifua nacho vipi? Sisi tunasikia shemeji mambo yake pia yeye ni shoga. Nikasema ni kweli? Akasema mumeo ni shoga, kwani wewe hata hujai kusikia sikia hata skendo zozote? Nikamwambia mimi hata nikipita nikienda gengeni, nikienda wapi, nikienda wapi, nasikia sikia tu watu wanacheka, lakini nikawa najua maongezi tu ya kibinadamu. Umeona? Basi sawa shoga yangu, mimi nashukuru kwa kuniambia vizuri, nitafanyaje? Nitaweka uchunguzi. Akaniambia basi sawa. Kweli. Kwa hiyo yeye akawa anafuatilia na mimi nikawa nafuatilia. Kweli bwana, siku ya siku nikaja nikagomea katika simu yake. Aka namba nyingine tena. Akamwambia mpenzi wangu, mapenzi ulionipa jana kwa kweli nimefurahi sana, yani nimeenjoy. Yani nimeenjoy sana. Nimeshtuka. Nasema mpenzi wake. Ikabidi nichukue ile namba, nikachukua ile namba nikaja nikampigia. Kupiga akapokea mwanaume. Nikamwambia ni fulani, mimi ni fulani. Unaishi wapi? Akaniambia mimi niko Buguruni. Uko Buguruni? Nikamwambia sawa. Vipi wewe namba zangu umezipataje? Nikamwambia hapana. Mimi na kaka yangu anaitwa fulani bin fulani. Sawa, hamna shida. Basi nikaa nafuatilia. Lakini sasa katika kufuatilia ile siku kwa kweli yani roho iliniuma sana. Nikasema kumbe mimi naishi na mwanaume, yani sio mwanaume tena, na maana ni yani mwanamke kama mimi. Yani mimi namjua ni mwanaume ambaye mwenye akili zake na mwenye busara, na ukimwangalia huwezi kumzania, ni mtanashati. Akitoka kwenda kazini, unasema huyu janaume la maana. Kumbe ni shoga. Yani sijaamini, yani kwa miaka yote hii kanificha, na maana hata wazazi wake hawajui. Basi mwisho wa picha kuna huyo bwana mwingine aliyokuwa amempata, amemrekodi bwana. Umeona? Kwenye kumrekodi zile picha zikawa zikafanyaje? Zikasambaa.
Zilivyosambaa ndo ugomvi ukaanzia pale. Nikamwambia mume wangu, mbona kuna picha zako kuna 1 2 3. Ah, wamenisambazia vibaya tu. Wewe hujui kwamba sasa hivi watu wanaweza kuedit wakakutolea sura kama ya kwako, lakini sio wewe mwenyewe. Nikasema ambacho kitu hakiwezekaniki. Yaani mtu atoe sura mtu mwingine, yani mwili wa mtu mwingine sura kuwekea wewe. Kwa nini hawajawekea watu wengine mpaka wakakuwekea wewe? Hapo tena ugomvi ukaanza, tukaitisha kikao kwa wazazi wake na wazazi wangu, lakini yule bwana akanikatalia katu katu. Basi wazee wakasema, bwana sasa hivi si mnajua mitandao yenu si hivi na hivi na hivi. Kumbe yule bwana tukishaanza kukaribia katika tendo la ndoa kuna vidonge vyake ambavyo anavovimeza yeye. Anameza ili mradi tukianza shughuli moto, unajua moto moto kweli kweli. Sasa nikasema hivi vidonge hivi mbona kama nasikiaga hivi vidonge ukimeza mwanaume ndo unapata nguvu. Kwa hiyo ina maana huyu bwana siku zote anatumia hivi vidonge. Aise, nilichoka sana. Tukapishana kweli Kiswahili. Nikaja nikamuuliza hivi vidonge vimetokea wapi? Mbona mimi hivi vidonge sivielewi? Na hivi vidonge vinamaanisha kitu gani? Akaniambia hamna, mimi muda mwingine tu nakuwa nachoka. Kwa hiyo kama kuchoka, mke wangu kazi ninazozifanya za udalali nazunguka sana. Wewe unafikiri mimi hapa mpaka napata hela tunaishi, tunatumia, tunakula raha zote. Unafikiri mimi nazipataje? Nahangaika. Kwa hiyo muda mwingine hata nikisema na wewe nifanye katika tendo la ndoa na wewe, na kwa ile nguvu na kwa yani mke wangu nakuwa kama uenjoy. Kwa hiyo itabidi nitumie hizi dawa. Lakini tena kwa sababu mtandaoni kumeshavuja, umeona mwanaume ni shoga, mimi kweli nilijisikia aibu sana. Tena vibaya mno, nikaamua kuachana naye.
Ni muda gani umepita toka umeachana na mume wako?
Tangia nilivyoachana naye sasa hivi ni tuna mwaka 1.5.
Wakati unaomba talaka ili muachane, alipokea vipi ombi lako la talaka?
Kiukweli alinibembeleza sana. Yaani alinibembeleza na kuniambia naomba usiondoke kwa sababu mimi nimeshakuzoea na sitapata mwanamke mwingine kutokana mimi na wewe madhaifu yangu umeshayajua. Hata kama watu ndio wameshakupa aibu, unajisikia aibu, unafanyaje mtaani, tutatafuta hata sehemu tuame tofauti na hapa. Nikamwambia hiyo haijalishi, kokote tunakohama, hata tuame labda, yani hata tuhamie wapi, na maana picha zako zishafanyaje, zimeshasambaa. Kwa hiyo itakuwa kitu kama hicho kitu hakiwezekaniki. Mimi mwenyewe pia najisikia aibu, hata nikiwa na ndugu zangu wananichukuliaje yani.
Umesema ulikuwa ukifuatilia simu yake na kukuta baadhi ya message, lakini kubwa kuliko zilivuja video za mume wako huyo akishiriki tendo la ndoa na mwanaume mwingine. Kitendo hicho umesema mlifika mpaka kwa wazazi. Je, wazazi wake mpaka sasa hivi hawaamini kwamba mwanaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja?
Kwa sasa, kwa mwanzo walikataa kataa, lakini kwa sasa hivi kwa sababu vile video vilikuwa vimeshasambazwa sana, basi wamekubali. Lakini mpaka sasa hivi wazazi wake wakawaambia kwa mambo kama hayo, kuanzia sasa hivi, yani wewe sio mtoto wetu tena. Unahangaikia nini? Mke unaye. Kwa nini usitafute hela kwa jasho lako ukatafuta, yaani unatafuta hela kwa mambo mengine tofauti tofauti ambayo yasiwezekana. Pia umetupa sisi aibu, yani umetuaibisha kama sisi ni wazazi. Kwa hiyo naye pia hawana story naye sasa hivi.
Kwa sasa hivi ameoa mwanamke mwingine au bado anaendelea kuishi peke yake kutokana na kwamba wewe umeachana naye?
Hawezi kupata mwanamke kwa sasa.
Ikitokea amekutafuta anasema sasa amebadilika, vitendo vya ushoga ameacha kabisa, anataka mrudiane ili mulee watoto, nini mapokezi yako?
Nitakuwa siwezi kukubali. Yaani siwezi kukubali kabisa kurudiana naye. Kwanza ameshanipa aibu kubwa sana yani. Yaani amenipa fedhea, kwa hiyo siwezi tena kukubaliana naye. Kukubaliana naye tena kurudi tena mke na mume, siwezi kurudi tena.
Watazamaji wangependa kujua, watoto kwa sasa tunajua wapo katika changamoto kubwa ya wazazi kutengana. Je, watoto wanajua sababu gani mama na baba wameachana?
Ni kweli wana baadhi, kwa sababu utakuta watoto wenzao uswahilini wakienda shule watoto wanaambiwa baba yenu shoga, baba yenu shoga. Watoto pia nao walilipokea, yani kiukweli imewapa huzuni kubwa sana, kwa sababu mtu anakwambia kabisa babako ni shoga, afu ukiangalia Yaani kiukweli, yani watoto zangu wanaumia sana. Yaani wanazidi kuumia. Kwa nini yani baba yetu anaitwa shoga? Kweli mimi siwezi kukubaliana naye kurudiana naye. Siwezi kurudiana naye, na wanangu pia wamejisikia vibaya. Basi
Mahusiano ya baba na watoto wake kwa sasa yapoje?
yeye ina maana mahusiano ya baba na watoto. Watoto kwa sasa hivi bibi yao ndo amewachukua, bibi yao mzaa baba na babu yao ndo amewachukua. Kwa sababu wanasema watoto ukikaa nao wewe, yeye atakavyozidi kuja watoto watakuwa wanafanyaje? Yaani anawapa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo wale wazazi wake wameamua kuchukua wale watoto wakaishi nao.
Na yeye anatoa ushirikiano, pesa za shule watoto, pesa za kula watoto, baba anatoa ushirikiano huu?
Kutokana kwao ni watu ambao wenye maisha, hata baba pia amekataa hizo hela. Akaambia mimi nitasomesha wajukuu zangu kwa pesa yangu mimi kama mimi. Wewe pesa zako za laana baki nazo mwenyewe na sihitaji kukuona hapa nyumbani kwangu. Yaani ndio hivyo changamoto ilivyo.
Watu wengi wanasema au mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja hawezi kushiriki tendo la ndoa na mwanamke. Imekuwaje kuwaje wewe umesema mume wako alikuwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, lakini hivyo hivyo alikuwa akikutimizia haja zako nyumbani vizuri pasipokuwa na shida na ulikuwa ukilizika. Ilikuwaje?
Kiukweli nilikuwa naridhika kwa sababu shoga yule na mashoga wengine ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu yule ni shoga lakini ni mwanaume hawana kitu kabisa. Kwa sababu kuna mashoga yani wengine yani wapo wapo tu. Yaani wapo kama wapo, ina maana hawasimamishi chochote. Lakini nilijali kabisa. Na moto anapeleka kama kawaida.
Na maana alikuwa ni shoga, lakini akija nyumbani anatembeza moto baraa.
Kama kawaida. Yaani moto wake sio wa kitoto. Yaani ni moto, na kumjua huyu ni shoga sio kitu rahisi.
Unawaambia nini wanawake wengine ambao wapo kwenye ndoa na hawajui hatima yao, ambao wanawake wengine ambao wana mahusiano na wanaume wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja?
Yaani kwa mimi, yani kwa kifupi tu nawaambia wawe makini, yani wasije wakapata fedhea kama niloipata mimi. Yaani hiyo ni fedhea na ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo wajitahidi kuwa makini ili kujua hata watakapokuwa katika mahusiano, wajaribu basi hata kukagua kagua kidogo baadhi ya viungo ili wajue kama huyu mwanaume yuko hivi au hayuko hivi.
Asante kwa muda wako.
Asante.